Wengine wanasema kipindi ambacho mko katika nafasi yenu ya ubunge sasa hivi, naona comment mbalimbali, wengine wanasema mmalizie nafasi yenu ya mara ya mwisho hiyo, yaani kesho 2020 sidhani tena kama mtarudi bungeni. Unaposikia comment kama hiki unachukuliaje wewe?
Aha. Kwanza mimi niko kwa mapenzi ya chama changu.
Okay.
Sikuingia kwenye chama hiki nikiwa najua kwamba nitakuwa mbunge.
Okay.
Kwa hiyo nikirudi kwenye bunge, nisiporudi bado nitaendelea kuwa mwanachama hai wa chama cha wananchi CUF. Bado nitakuwa na furaha kuona sera zile ambazo tunazifata za chama cha wananchi CUF zinafanyiwa kazi kwenye maeneo mbalimbali, kwa sababu hata kabla ya kuwa mbunge nilikuwa nafanya kazi kwenye maeneo mbalimbali nikishirikiana na wananchi, nikishirikiana na wanachama wenzangu. Kwa hiyo tiketi ya mimi kuwa ndani ya CUF sio ubunge tu. Hata nikikosa ubunge bado nitakuwa na jukumu na chama changu. Bado nitaendelea kuwa mwanachama hai wa chama cha wananchi CUF. Japokuwa hilo la kusema kwamba sisi tutakosa ubunge, hakuna mtabiri ambaye anajua kesho iko vipi.
Okay.
Kwa hiyo huwezi kutafsiri ili vuguvugu lililotokea leo ukasema kwamba ndio litafanyaje, litakuwa tokeo la mwaka 2020. Kwa sababu tunaona ni karibu, lakini kwa mipango ya Mwenyezi Mungu ni parefu sana.
Okay.
Leo tunaona vuguvugu liko CUF, kesho linaweza likatokea kwingine, likawa tena kubwa zaidi ya hili na hili kukuta limesha sahaulika. Na sisi kwetu tunashukuru Mungu limeisha mapema na bado tuna muda wa kuweza kujenga pale palipobomoka.
Okay. Neno lako la mwisho. Shukrani pia kwa kuweza kuiangalia Icon TV. As I told you, mimi naitwa Dani Kaboma, the Icon mwenyewe, na hii ilikuwa ni exclusive interview na Mheshimiwa Sonia Magogo. Lakini bado naendelea kukukumbusha kwamba tufuatilie kupitia kwenye mitandao yetu ya kijamii, Instagram, Facebook na Twitter. Jina ni moja tu, Icon TV TZ. Lakini tuna nafasi ya mwisho kwa Mheshimiwa Sonia. Watanzania wanakuangalia sasa hivi, dunia inakuangalia sasa hivi kupitia Icon TV. Watu wanatamani kujua una kipi cha kuzungumza nao. Ni nafasi yako, Watanzania wanakuangalia sasa hivi, unaweza kuambia chochote kizuri ambacho unatamani kuambia.
Mimi ninachopenda kuwaambia Watanzania, siku zote tuwe tunafanya maamuzi kwa kuangalia usahihi wa jambo. Yaani tusiwe watu wa kufata mikumbo, tusiwe watu wa kupelekwa na upepo, tusiwe watu wa kusimamiwa kwenye maamuzi yetu. Wewe leo unaposema kwamba eti ulipo tupo, ina maana yule mtu akifa leo, lile kaburi lake litatosha kweli ule umati wote muingie mle ndani mseme kwamba na sisi tupo kwenye hilo kaburi? Eh? Huwezi kuwa yani na fikra fupi namna hiyo za kusema kwamba ulipo tupo. Kwa hiyo ina maana yule mtu leo yuko ACT. Kwa hiyo ina maana nyinyi kule mmekwenda matembezini, mnamfuata mtu fulani. Leo akisema ACT sipataki, narudi naenda huko. Kwa hiyo mtakuwa nyinyi ni watu wa kuzunguka tu. Badala ya kukaa chini kuangalia nchi yetu inahitaji nini, wananchi wanahitaji nini, tufanye nini, tunaanza kufuata mikumbo, tunaanza ku create vitu ambavyo havina msingi. Mimi nilichokuwa naona wanasiasa, hasa upande wa upinzani, tupo kwa ajili ya kuishauri serikali, tupo kwa ajili ya kurekebisha pale ambapo tunaona hapaendi sawa, tupo kwa ajili ya kuwatetea wananchi. Tuache propaganda ambazo hazitatusaidia kitu. Tusimame kwa kile ambacho tunaona kitawasaidia wananchi wetu ambao wametuamini na kutupa hizi nafasi.
Shukrani kwa kuchagua kilicho bora zaidi. Nimekuambia kwamba mimi naitwa Dani Kaboma, the Icon mwenyewe. Tukutane 2019 ndio hii kwenye chaguzi ndogo za serikali za mitaa, lakini tukutane pia 2020 kwenye chaguzi mkuu. Tutakwenda kujua kwamba yaliyomo yamo. Tutakwenda kuiona pia hii CUF ambayo sasa hivi ipo chini ya Profesa Lipumba na upande wake kwa ujumla. Na maana sasa hivi hakuna tena CUF ile ambapo tulikuwa tukizungumza kipindi kile, upande wa maadhimu, upande wa nani. Kwa sasa hivi tunaiangalia CUF moja. Je, itakwenda kuhimili mikiki mikiki ile ambayo labda tuliona CUF pale zamani? Kwa hiyo tuendelee kuiona na tuendelee pia kuwa pamoja. Shukrani sana.